Bana, leo hii tunaanzia kwa bwana mkubwa Devan pamoja na Aziza. Aziza anamwashia moto bwana mkubwa Devan kwa sababu anajua kabisa yeye ni miongoni mwa watu ambao anataka Melissa aolewe na Hazar, lakini bwana mkubwa Devan anasema kwamba mimi sihusiki na chochote, basi nitakuja na maamuzi ya kwenda kumfukuza mamangu waelekee Mardini. Bibie Aziza akatoa hiyo ahadi, huku mdogo wake Zelia akamwambia, dada, tafadhali na kuomba umjali sana kuhusu mtoto wako aliyoko tumboni. Bibie ikabidi awaze na kuwazua akisema kwamba hivi itabidi aondoke, yani aondoke mbali na hilo eneo. Huku akiendelea kuongea moja mbili tatu, bwana mkubwa mzee Vabu akampigia simu na kumwambia tafadhali na kuomba urudi nyumbani kabla mambo hayajawa magumu, huku akiambiwa tafadhali na kuomba ufikirie kuhusu sisi. Ila bibie Aziza anamwambia mzee Vabu, mimi najali kuhusu mtoto wangu, na akamkatia simu bwana mkubwa Vabu akisema kwamba itampasa yeye aondoke, yani aondoke ile eneo la hapo nyumbani kwao. Hasa bibie Melissa huko mawazo tele, kaka yake Yusufu anakuja na mwashia moto. Sasa bibie Melissa anamwambia kaka, nimeshakosa kila kitu, nimekosa nyumba, nimekosa kila kitu. Sasa Yusufu akawa elewi nini kinachoendelea, ikabidi aambiwe, akaambiwa kwamba hivi Osman Bey ametuingiza mkenge, tumeenda kukopa mkopo alafu tukaweka nyumba yetu rehani. Kwa hiyo Osman Bey ametoroka na hela zetu. Bwana mkubwa mzee Yusuf akawaka kweli kweli, akaanza kumfokea bibi yake, huku bwana mkubwa mzee Hashmit akimwambia tafadhali na kuomba utulize hasira, lazima tutayasolve haya maswala. Lakini bibi Melissa akamwambia, mdogo wangu, mimi nipo tayari, kila kitu acha kiende, ila nakuomba sana niwe karibu na yeye ili tuweze kusaidiana bega kwa bega. Huku bwana mkubwa Hashim akianza kutupa maneno ya choko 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 choko, ila bwana mkubwa Yusuf aliwaka kweli kweli na kuweka kwamba lazima atamsaidia ndugu yake. Nekra mama yake na Melissa akaanza kukumbushia ahadi walizopewa na mama yake na Deva kwamba hivi watapewa dhahabu, kila kitu, vitu vyote vizuri. Lakini Yusuf akasema hivi, mdogo wangu huwezi kuolewa na yule mshenzi. Yusufu ikabidi aambiwe atoke nje ili bibie Melissa aweze kupata nafasi ya kujifikiria vizuri. Tukihamia upande wa pili tunakutana na bwana mkubwa Devan ambaye anaamua kumfukuza mamake nyumbani kwake na kumwambia kwamba wewe nenda hotelini. Lakini bwana mkubwa Azari anamwambia hivi, huyu nitaondoka naye. Sasa Devan akaanza kutupia maneno ya chokochoko. Bwana mkubwa ikabidi aanze kumkunja kwa hiyo anamwambia hivi, wadhani sijui anachokitaka. Wewe mshenzi yeye, nakwambia upati chochote, ushakosa kila kitu. Sasa akapewa taarifa kwamba hivi Aziza hayupo nyumbani. Aziza mwenyewe bana ameelekea kwa bwana mkubwa Yavuzi kumwambia kwamba hivi hiyo nyumba si ya kwangu, imeandikishwa kwa kila kitu kwa jina langu, tafadhali nakuomba unipe funguo na dokumenti zote, wewe ondoka hapa nyumbani. Lakini bwana mkubwa Yavuzi anamwambia hivi, mwanangu, siwezi kuondoka, nikiondoka hapa watu wa Alazi pamoja na Haidari atakuja tu. Sasa David baada ya kusikia kwamba bibie Aziza hayupo nyumbani ikabidi amfuate, huku yule mfanyakazi akijaribu kumkimbilia Deva kumpa taarifa kwamba anajua mambo mengi kuhusu Azari. Sasa Azari akamuona yule mfanyakazi na kuamua kumpigia simu Bedi kumwambia Bedi, tunatakiwa tufanye jambo lolote la kumdhibiti huyu mfanyakazi. Bibi Aziza huko amefanikiwa kumfukuza bwana mkubwa Yavuzi ndani ya nyumba na kupewa Yavuzi mamlaka kukaa nje, kwamba yeye atabaki nje, Aziza pamoja na bibie Uzunkaya wataingia ndani ya nyumba. Bwana mkubwa Yavuzi ikabidi akubaliane na hayo masharti, huku bibie Aziza akipigwa simu na mfanyakazi yule Gulsum pamoja na Deva, lakini bibie yule Aziza hakuzipokea zile simu.